Hatimaye ripoti mpya ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International inadai kuwa waasi wa M23 waliokaba zaidi ya wanawake 66 na wasichana katika wimbi la ghasia ambapo wanatuhumiwa kuwasaka na kuwaua wanaume 18. Ripoti hiyo ilitolewa inadai kuwa waasi wa kundi la M23 waliwaua wanaume wasiopungua 18 na kubaka makumi ya wanawake na wasichana hasa katika kijiji cha Kishite kilichopo kilomita 100 kaskazini mwa mji mkuu wa mkoa wa Goma. Mashambulizi hayo yalikuwa sehemu ya mauaji ya mwaka jana ambapo Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa raia 131 walipoteza maisha huku wanawake wakisimulia jinsi waasi walivyowashambulia katika kijiji hicho. Walioshambulia kwa kupiga risasi kiholela, kuwabaka wanawake na kuwaua wanaume. Amnesty International ilisema inaamini kuwa vitendo hivyo vilikuwa sehemu ya kampeni iliyoanzishwa na M23 kuwakabidhi na kudhalilisha raia walioshukiwa kuwa wafuasi wa makundi ya heshima yenye silaha ikiwa ni pamoja na Democratic Force for Liberation of Rwanda FDLR na wanamgambo wa eneo la Maimai. Ni taarifa kutoka huko Kongo. Ripoti mpya ya shirika kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International inadai kuwa waasi wa M23 waliwakaba na kuwabaka zaidi ya wanawake 66 na wasichana katika wimbi la ghasia ambapo wanatuhumiwa kuwasaka na kuwaua wanaume 18. Na shirika la wakala wa meli Tanzania limewataka wadau wa vyombo vya majini kutumia mialo ama bandari zilizo rasmi ili kusaidia udhibiti wa kufanyika kirahisi. Hayo yamesemwa katika eneo la mafunzo yaliyofanyika wilaya ya Chato mkoani Geita. Akizungumza afisa mfawizi TASAC mkoa wa Kagera Mzee Mwavinga amesema lengo la mafunzo ni kuhakikisha usalama na kuwepo kwa abiria na wavuvi wanaotumia ziwa Victoria kwa shughuli mbalimbali ikiwemo za kiuchumi na za kijamii. Ameongeza kuwa wamiliki wa vyombo vya majini wawe na vifaa muhimu vya kujiokolea ikiwemo maboya, vizimia moto wakati wanapokuwa wakifanya shughuli zao za majini kila siku ili kujiepusha na ajali pindi zinapotokea. Mkuu wa wilaya Chato Mhandisi Deogratias Katwale amesema elimu hii ni muhimu sana, hasa ukiangalia wananchi wanategemea ziwa Victoria kwa shughuli mbalimbali, hivyo elimu ya mara kwa mara zinahitajika. Ni taarifa kutoka huko Chato. Shirika la wakala wa meli Tanzania limewataka wadau wa vyombo vya majini kutumia mialo ama bandari zilizo rasmi ili kusaidia udhibiti kufanyika kiholela holela. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.